Nilihisi ni vyema tukaweze kusoma. Kuna mambo mengi ambayo tunapoishi wanadamu wengi wakati mwingine inakuwa ni tatizo kwao kuweza kujifunza. Hata niligundua ya kwamba wachungaji wengi pia hawapendi kufundisha, manake dunia ya sasa inatuchukua ya kwamba ukifundisha mambo fulani ni kama unapenda pesa, ni kama hauhubiri Kristo. Lakini leo natamani tujifunze neno moja ambalo linasema kupigana na umaskini. Manake tunaomba sana, tunafanya mambo mengi, lakini ukianza kuzungumzia mambo ya mafanikio utasikia watu wanasema siku hizi injili ni ya prosperity. Ukizungumzia mambo ya kubarikiwa wanasema siku hizi hatuhubiri injili ya toba, tunahubiri injili ya watu kubarikiwa. Lakini nimegundua Wakristo wengi wanazama kwenye umaskini, na hakuna mtu ambaye anaweza kubali kufundisha jinsi utaweza kutoka kwenye umaskini. Huwa nasikia hata watu wanasiasa wanaongelelea kuondoa umaskini, wanaongea kuhusu mambo ya masomo, lakini Mkristo ukisimama kuhubiri ya kwamba mtu atoke kwa umaskini aje na kubarikiwa, ama aje aelewe jinsi ya kuwa tajiri, wanaanza kukujaji. Bwana Yesu asifiwe. Ama msiangu anasema siku hizi injili ya siku hizi ni prosperity, si ni ya kubarikiwa barikiwa, but it is biblical, ni kimaandiko. Na ndio sababu natamani leo tujifunze jinsi ya kupigana na umaskini, jinsi wewe na mimi tunaweza pigana na umaskini. Wengine wetu huenda tumetoka katika familia ambazo zimekuwa chini, lakini kuna potential ya kuinuka. Wengine hata wazazi wetu walitaabika wakitusomesha sababu ya maisha ya chini. But today it is my prayer, na wewe pia upigane na umaskini. Jina la Bwana litukuzwe. Na ili kupigana na umaskini, ama swali hii, wewe Mkristo utapigana aje na umaskini? Tunasikia wakati mwingine mara MCA wanatuambia hao ndio wanapambana wanatoa umaskini. Mara tunasikia wengine wanasema wasijui wanatafuta watu wa kuwasaidia waondoe umaskini. Lakini hapa leo ningependa kila mmoja ajifunze, na wewe ujifunze vile hautategemea mwanasiasa. Kitu ambacho ninachukia ni Mkristo ambaye anazama kwa shida kuliko kuamini Mungu na kutafuta njia ya kutoka ndani. Wamekuwa wengi wanakimbilia wanasiasa. Ambia jirani, sio hapa. Hapa hapana. Na nisikupate. Mungu wako. Nyinyi mnaona venye dunia inaenda? Mnaona vile dunia inaenda? Mimi nauliza, unaona venye dunia inaenda?
Yeah.
Mimi nikiwa wewe. Na uko kwa wale wanaweza tamani kuenda kuchukua pesa ya mwanasiasa. You must be sick. Damu ngapi imemwagika? Damu ngapi inamwagika? Hiyo kitu na hasira nayo sana. Lakini leo ambia jirani, wewe mwenyewe ndio utapigana na umaskini wewe bila mwanasiasa.
Kila mtu apigane na, kila mtu ang'ang'ane na nini? Kila mtu. Na ndio sababu nataka nikufundishe, it is biblical kupigana na umaskini. Jina la Bwana litukuzwe. Na nikisoma utaniambia ni wapi imeandikwa ni mwanasiasa atakutolea umaskini. Ni wapi MCA wako? Ni wapi MP wako? Nani mwingine? Governor, senator. Wewe mwingine hata uko tu hii county, lakini hata governor hajui kama mtu kama una exist. Sasa fungua mahali nikuonyeshe. Ndio uanze kupigana na umaskini mwenyewe, na usinisumbue nikuombee umaskini iende. Wewe ujiombee na kufundisha. Fungua 2 Corinthians chapter number 8. 2 Corinthians chapter number 8. 2 Corinthians.
2 Corinthians chapter number 8 verse 9. Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri,
Ingawa alikuwa tajiri,
kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri.
Aha. Nani akuwe tajiri? Nani akuwe tajiri? Naomba walio na Kiswahili wote tuanze kusoma huo mstari. Walio na Bible ya Kiswahili. Wewe toa sauti, kaa straight. Can you sit upright? Sit upright. Ukitaka kusoma vizuri wacha kuinama. Kaa upright vile unakaanga darasa. Alafu inua Bible yako vizuri. Toa hapo mahali umeweka. Inua juu. Mzee, inua juu Bible yako. Brenda, inua hiyo Bible yako hata kama ni Kizungu. Haya, anza kusoma hiyo Kiswahili yako.
Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba
Aha.
Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Alikuwa nani? Aha. Nani anataka mkue matajiri?
Yesu.
Ha?
Yesu.
Kama kuhubiri utajiri kanisani ni makosa, then Yesu alikosea. Ya kwamba yeye alikuwa tajiri na akajifanya kuwa nani? Ili kwa umaskini wake. Yeah. Madam Brenda, hebu soma yako ya Lusungu.
It says, "You know the grace of our Lord Jesus Christ, rich as he was, he made himself poor for your sake, in order to make you rich by means of his poverty."
Ambia jirani sasa, wapi MP? Wale mnakimbilianga ma MCA na wauliza swali. Na ukiona ongee iende namba 1 kwa mstari ya ma MCA. Nani anapaswa kuwa tajiri? Nani? Nani anataka wewe ukuwe tajiri? So wewe kuwa maskini ni mapenzi yako. Manake yeye alitaka wewe, yani mimi niwe tajiri, wewe uwe tajiri. Na swali ni kama Yesu alitaka uwe tajiri, why are you poor? Mbona uko hiyo maisha? Uliza jirani, shida yako ni nini? Kama Yesu alitaka wewe ukuwe tajiri, tatizo ni nini wewe? Hata ikiwezekana mgonge tu, mwambie unajua nakusaidia, unijibu hiyo maswali. Why are you poor? Muulize, why are you poor? Unajua jingine naniangalia aje hapo. Why? Eh? Anakwambia nini? Why are you poor? I'm asking, why are you poor? Church, why are you poor? Mpaka Watu wanasema mahali wa maskini, watu hawana kitu, ni kanisani. Why are you poor? And Christ wanted you to be rich. Why are you poor? Mnipe kiboko. Why are you poor? I'm asking, why are you poor? Wengine wetu tunafanya kanisa linatukanwa. Paka kuna wajinga wengine wanasema ati watu wanaangukanga kanisani ni maskini. You are a fool. Tunafanya tunatukanwa. And Christ wanted me and you, Lydia, you be rich. Kwa hivyo sio Mungu alitaka mimi niwe maskini. Sio Yesu alitaka niwe maskini nikiteseka. Anasema yeye alikuwa tajiri na akawa maskini ili wewe uwe tajiri. Yaani alisubtract, akachukua umaskini wako ajiekee, na akachukua utajiri akuwekee. He is the one who wants you to be rich. Then for you to be poor, it is your will. Ambia jirani, do you know how stupid are you? Uliza, can you ask your neighbor, can you understand how you are very stupid? Christ wanted you to be rich. He wants you to be rich. Hii maisha unakaa niambie ni ya nani? Na kuuliza kanisa, hii maisha unakaa ni ya nani? Ni ya nani? Kama Yesu alisema anataka uwe tajiri, unakaa maisha ya nani? Msiandike chini, mniangalie, mnijibu. Mbona mnakaa hii maisha? Can you answer me that question? Why are you poor? Wakileta misaada mnakimbia, mnasema sisi watu maskini. Na Yesu alikataa akasema no, yeye ni tajiri na akakuja akajifanya maskini ili wewe uwe tajiri. Kanisa, sio wakati wa kuomba ukiwa maskini. Omba pia na hata wewe utajirike. Utajiri sio dhambi. Nazungumzia mtu, utajiri sio dhambi. Yesu alitaka utajirike. Ambia jirani, nimejielewa kumbe. Unajua hata kwa familia nyingine unasikia mama yako anasema hii boma yetu. Hii boma yetu inajulikana ni ya umaskini. Ambia jirani, upstairs yako ni shida. Sasa soma ile maandiko vizuri. What is the upstairs yako? Sijui ni nani naweza anza kuchokoza tu vizuri ndio nisikie tu amekasirika. Nani naweza chokoza vizuri? Wale mko na baba ya Kiswahili simameni juu. Kama mko na baba ya Kiswahili simama juu. Simama juu na munijibu. Simameni. Hebu soma. Soma hiyo yako Benaya. Kila ni Benaya anasoma. Kila mtu anajisomea na ananijibu. Soma. Haraka.
Inasema, kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuja tajiri kwa ajili yenu, alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri.
Aha. Why are you poor? Why are you poor? Why are you poor? Kaa chini utanijibu. Soma ya. Na kila mtu wale wamesimama wote mtasoma na mtanijibu.
Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Wewe unajua neema ya Yesu. Aha.
kwamba ingawa alikuwa tajiri,
Ingawa alikuwa tajiri,
kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini,
kwa ajili yako alikubali kuwa maskini.
ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri.
Then why are you poor?
I've not received Jesus.
Why? He wanted you to be rich. Kama ni utajiri inamaanisha anataka utajirike. So ile maisha unaishi, jiulize swali. Ninafanya kile Yesu alitaka niwe. Ninaishi ile maisha Yesu Yesu alitaka wewe ukuwe tajiri. So from today kaa chini uende ujiite mkutano, jiulize. Peana hiyo mic. Kila mtu ngoja, peana kwa huyu aniambie. Na mnakaa na Bible kila saa. Wewe kwanza ukose kuwa tajiri utaniambia. Labda unaamini mapepo. Kama unaamini. Wewe soma yako haraka ndio unijibu vizuri.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Maandiko yanasema hata wewe unajua.
Najua jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Aha. Mbona wewe si tajiri? Mbona wewe sio tajiri? Manake alitaka wewe ukuwe tajiri. Nini inazuia? Na yeye ametaka ukuwe tajiri. Nini wewe imezuia sasa usikuwe tajiri? Hiyo ndio swali nafaa ujiulize. Amesema wewe ukuwe nani? Tajiri. Hiyo sio injili. Nauliza, hiyo sio injili. Mbona wewe ni mbona unajiweka hiyo class ya watu hawana kitu? Ninakupea assignment hata wewe kaa. Wewe ndio ufanye assignment. Why are you poor? Na kama unaona ni makosa, ng'oa hiyo karatasi.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri.
Mzee achia tu hapo. Ati uko nini?
Ili niwe tajiri.
Wewe ukue? Mbona wewe si tajiri? Na amesema anataka wewe ukuwe tajiri.
Sijajituma.
Alafu wewe ukienda mahali unasema hao ndio matajiri, sisi ni maskini. Why are you poor? Why?
Sijajituma.
Mpaka unakaa unasema tajiri yangu, then wewe maskini. Mbona usikuwe tajiri ya mwingine? Peana Peter, nijibu hiyo maswali. Nikukute unavaa kama maskini utaniambia. Kama Yesu alisema watu wakuwe matajiri, who are you? Uliza jirani, who are you? Unaona Kibira waongei. Peter, soma ndio niambie vizuri.
Maana mnajua
Hey.
neema ya Bwana wetu.
Hey.
Maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yangu,
Aha, kwa ajili yako. Hey. Ili wewe
ili
uwe tajiri.
niwe tajiri.
Sasa nakuuliza mzee, achia hapo. Mimi nitapigana na wewe. Mbona wewe si tajiri? Mbona ukienda mahali unaangalianga hao ndio unasema hao ndio matajiri?
Mimi ni tajiri.
Ngoja, nimengoja. Na kweli wewe ni tajiri, mtoto wako university, wewe ni tajiri. Kuanzia leo wewe ni nani? Kwa hivyo tajiri anavaanga aje? Acha tumalize. Mimi leo nataka kuhubiria matajiri. Kama wewe ni maskini, ukuje hapa. Soma haraka ndio uniangalie vizuri.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Aha. Alafu nja kulo mtajiri wanje. Sasa tajiri, wewe unaona hapo tajiri wako ni nani? Tajiri wako ni Yesu. Na anataka wewe ukue tajiri. Mzee.
Yes. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Hapo. Mzee, unaona venye Yesu kumbe ni nini? Imagine venye Yesu alitaka Ukue nani? Sisi wote tukue. Alafu wanasema siku hizi leo Pastor Kibira leo amehubiri mambo ya utajiri. Wewe soma, wewe ndio mwingine.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Kwa hiyo mbona wewe si tajiri? Uliza jirani, nakuuliza swali, Bishop anakuuliza swali, mbona wewe hutaki kutajirika? Mbona hutaki, Irene, mbona hutaki kutajirika?
Alafu unaenda kazi na t-shirt ya mashimo. Yaani unaenda kutafuta kazi unajionyesha, yani mbele na nyuma ni kama mayai imeaguliwa kwako ya umaskini.
Kemea jirani, mwambie ushindwe na hiyo umaskini yako utoke hapo. Unaona venye Branson amevaa kama katajiri? Ni koti tu ndio huna. Ukiangalia shati, ukiangalia tai, tajiri. Ambia jirani, kumbe wewe unafaa ukuwe tajiri. Kumbe. Nani alitaka ukuwe tajiri?
Yes.
Nani alitaka ukuwe tajiri?
Yes.
Manake yeye ni tajiri, akaja akaondoa umaskini wako na akataka wewe sasa uanze kuwa tajiri. Simama kwa miguu yako dakika moja wewe mahali umekaa. Mimi nasikia nikasirika. Simama kwa miguu yako haraka. Sijasema uweke Bible, nimesema simama tu na Bible yako hata kama una shida. Simama tu. Simameni. Simameni wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema, Mungu wangu, ulimtuma mwanao na akaja na utajiri wote, akaangalia umaskini niliokuwa nao, akachukua na akajiwekea, nami akanipa utajiri, akataka niwe tajiri kutoka ndani ya umaskini. Natangaza mchana wa leo, nitaenda na neno la Mungu. Nakataa kwa maisha umaskini, nakataa maisha umaskini, ninahama haya maisha kulingana na neno la Jehova. Ninahama kuanzia leo, ninatangaza maisha yangu sio ya umaskini, ni ya utajiri. Kazi yangu ni ya utajiri, kukula kwangu ni kwa utajiri. Anza kujitangazia vile wewe ungetaka kulingana na hilo neno. Hebu jinenee wewe mwenyewe, jiambie vile Yesu alitaka. Alisema amekuja kwa ajili yako na anatamani wewe uwe tajiri, akaondoa umaskini, akafanya wewe uwe tajiri. Mbona unakaa katika hiyo hali? Hebu jitangazie kwa dakika moja, jiambie, nimekubali leo, ninaliamini hili neno, nabadilisha maisha yangu, nitabadilisha hata maisha ya kwetu. Sioni mtu akiongea, sioni mtu akiongea. Nataka nisikie mtu akiongea. Nataka mtu ajiambie, Yesu amekuja kwangu ili mimi niwe tajiri. Roho ya umasikini, maisha ya umasikini, ninajiondoa ndani, ninajiondoa ndani. Jitangazie dakika ingine moja ya kwamba lazima, angalia vile unakula, angalia vile unaishi, angalia vile unavaa, angalia vile unafanya kazi zako. Wewe ni nani? Uko katika kiwango gani? Na Yesu akakuangalia akasema, wewe haustahili maisha ambayo Hayo ni ya umasikini, haustahili hayo maisha. Akasema ninayaondoa, akasema ninaondoa ya kwamba muwe matajiri. In Jesus' mighty name. Amen. Kalia kiti chako. It is so painful. Wakati Yesu anakuja, anaona umaskini unaokuzunguka. Anaona kula ni shida. Anaona ulilelewa kwa shida. Anaona ulisomeshewa kwa shida. Anaona vile wazazi wako waling'ang'ana. Na akaangalia akasema, kwa ajili yenu nimekuja nikiwa tajiri, lakini nitachukua umasikini, mimi niwe masikini na wewe uwe tajiri. Kutokana kwa umasikini wako ya kwamba uwe tajiri, kutokana na maisha yako ya kwamba uwe tajiri, kutokana na kuvaa kwako wewe uwe tajiri, kutokana na kukula wewe uwe tajiri. Kwa umasikini wako kutatokea utajiri. Kwa hiyo kuhubiri utajiri kanisani sio dhambi, na kama ni dhambi, Yesu ndiye alikosea. Kuna Wakristo hata kuomba, yani hawataki kubarikiwa, wanaimba wimbo ya umaskini kila saa. Can you turn your songs now? Anza kujiambia Yesu alikuja, mimi niwe tajiri. Ukienda kazini jiambie, ninaenda kazini, Yesu alikuja, kutokana na hiyo kazi ndogo hata mimi nitajirike. It is not sin to be rich. I say it is not sin to be rich. Kama wazazi wako wameisha wakiwa maskini, ujiambie wewe hautakuwa kama wao, kwa sababu Yesu anasema amekuja kwa ajili yetu, mimi na wewe. Aliacha mbingu akakuja. That is one of the missions. Jesus wanted you to be rich and to come out of poverty. Alitaka mtoke huko. Hapo umekaa jiulize, unaishi maisha nani? Kama Yesu alitaka utoke ndani, wewe unakaa kwa hiyo maisha kama nani? Nani alikupa ruhusa? Nani alikupa ruhusa? Nauliza, nani alikupa ruhusa? Yesu amekupa ruhusa utajirike. Yesu amekupa ruhusa hayo maisha umasikini utoke ndani. Then why? Why as a church, why? Tunafanya kanisa linatukanwa. Wanasema walio maskini ndio wanaenda kanisa. Na ndio Yesu akajua kuna mazungumzo kama hayo. Na ndio akasema nimekuja kwa ajili yenu nyinyi ambao mnaniita, niondoe umaskini wenu, na kutokea hapo maisha yenu ibadilike. That is not your life. The life you are living is not your life. I pray that you refuse that life. You say, this is not my life. Hii sio maisha Yesu aliniletea. Hii sio maisha Yesu aliniachia. Aliniambia mimi nikae tajiri. Kila Mkristo ujiite mkutano ujiulize, why are you living that life? Why? You are coming out of it. All Christians mnanisikia? If your parents struggled, now can you claim by the word, Jesus, you said you came as a rich person and you took away my poverty, and now I want to be rich, even to change the life of my family.
Oh, hallelujah.
Wengine watu umezaliwa uende ubadilishe maisha ya familia yenu.
Yes.
Wengine wetu hujakuja kibahati mbaya, umeitwa kwenda kubadilisha maisha ya boma yenu, nyumba ya baba yako, nyumba ya wazazi wako. Wengine umesomeshwa kwa hiyo nyumba ya matope ili uende uweke nyumba ya mawe. Wewe umeinuliwa ulete utajiri kutoka ndani ya huo umaskini.
Hallelujah.
Kama unasoma elewa, Unasoma kwa sababu Yesu alitaka usome na uende pale kuliko na umasikini. Kupitia kwako basi umasikini utolewe. When your child is rich, boma yako iko tajiri. That's why nashukuru sana wale ambao kama wazazi wako walizalia wewe kwa nyumba ya matope, ukiwawekea mawe inamaanisha unawatoa kwa umaskini. Pastor, you need to be rich kumbe. You need to be rich. Imagine Yesu alikuja akakuangalia tu, akaangalia watoto, angalia kule ulizaliwa, akaangalia maisha huko watu wanaishi, akakuangalia na akasema kwa ajili yako mimi nimekuja. Na kwa sababu najua wewe ni maskini, ninachukua huo umaskini. Na ndio akasema kwa ajili yenu, maanake wote tumepatana. Kwa hivyo amekuja kuchukua umaskini wa kila mmoja. Kwa hivyo sio MCA anatoa umaskini wa mtu. Mimi ninaenda kinyume na hiyo. Mimi ninakataa. Mimi ni Yesu. Ameniambia mimi amekuja. Na sijapanga laini kumtafuta. Sijakimbishana kumtafuta. Mimi ameniambia nimekuja na amejua wewe uko na mimi niko na tunapatania hapa. Kwa hivyo the solution is, kwa sababu amesema sisi, kwa hivyo ndio tunaendea utajiri wetu. We are changing our lives. Mimi naomba uanze kubadilisha maisha yako. Kula kwako anza kubadilisha. Usikule kama masikini, kula kama tajiri vile Yesu anataka. Usivae kama mtu maskini. Some of us, we are dressing like poor people. We are eating like poor people. We are walking like poor people. Angalia vile tajiri yako anatembea na angalia vile wewe unatembea. Akipita unajikunja, lakini maandiko imesema hata kwa hiyo kazi ndogo yeye amekuja akubadilishe wewe, hata wewe uwe tajiri, utembee kama wao. You walk like a rich person. Me, I refuse to be poor. From today I will walk like a rich. Mimi nitatembea kama tajiri. Mimi nimekataa, sitatembea kama maskini. Nimekataa mimi kivyangu, nimekataa. Sijui wewe kivyako uko aje. That is how to fight. When you want to fight poverty, unataka kupigana na umaskini, Yesu amekupa direction. Hajasema uende kwa mganga. Lidi, hata kama ulizaliwa kwa watu hawana kitu, may the Lord just raise you to be a rich. Yani wakiona waseme mtoto wa fulani ni tajiri. Ukiona hiyo nyumba ni huyo mtoto tajiri. Ukiona wazazi wake wanakaa vizuri ni huyo mtoto, sio accident. Yesu alikuja akijua wazazi wanateseka, wainue tajiri atakayebadilisha maisha yao. From poverty, Jesus wants you to be rich. That's why watoto wangu hapa kila siku nawaimbianga, nawaambianga nyinyi mtembelee magari, nawaambianga nyinyi muishi vizuri. Kwa nini? I declare the word of God because they sit under the anointing. They should walk under that anointing. Mama, unasumbuka, una trek kila siku, unapanda matatu, unatembea, lakini kwa ajili ya hiyo udogo wako Mungu anasababisha huyu anapompokea ainulie ndani utajiri. Akiinua utajiri, basi na wewe umetajirika, kwa sababu hayo maisha amesema hapana, nimekuja. Kumbe Yesu alikujia watu ambao wanahangaika kwa umasikini, wabadilishwe, waanze kuishi maisha yaliyo mazuri. That's why I refuse kwenda kuinamia mtu kumwambia mimi ni maskini. Mimi sio maskini. Kuna yule alinikujia. And that's why I change. I will eat like a rich person. Sijui kama kuna mtu apata tamani sasa. Jamani, tamani kuanza kukula kama tajiri. Hata ukienda supermarket, nunua vitu zako kama tajiri. Wewe ingia kama tajiri. Unajua kuna watu wanaingia supermarket kama upepo. Yeah.
Supermarket kama upepo. Kuna mwingine hata bank anaonea nje. Unasema bank ni ya matajiri. Angalia vile Yesu anasema, anajua wewe hauna, lakini anataka hata wewe vile wanaingia huko, hata wewe uende huko. Vile wanapanga laini, hata wewe upange huko. Vile wanatembea, hata wewe utembee huko. That is what he wants you to be. Why are you living that life? Why are you living that life? Huh? Niliwaambia siku moja, sikuwahi mimi niliamini kweli, na hata kwetu tuliambiwa kwetu ni ukweli, maskini sawa. Na wakajua hakuna mtu atatokea. But I refused. Nilikaa tu chini ya mchungaji venye umekaa. Na uzuri tulikuwa kwenye mfungo, akaanza kutufundisha. Na maisha yangu ikabadilika. Na kama yangu ilibadilika, huyo Yesu tu ndio bado yuko. Kama alibadilisha yangu. Wale mmeingia Kisumu mnajua Kisumu vizuri. Kama unatoka Busia unatoka unaingia Kisumu vizuri, kuna bakery ya Ken Blessed hapa. Ken Blessed. Unaona hiyo Ken Blessed? Wale wanaingia Kisumu tunaona Ken Blessed. Ukiingia ndio ingie Kisumu town, si ndio? Ken Blessed iko hapa. Hapo nyuma ya Ken Blessed. Hapo. Hapo ndio dada yangu alikuwa ananibeba kwa mgongo. Akienda kwa hiyo mahali wanatupa hizo mikate zimeharibika. Hiyo Ken Blessed hiyo. Hapo ndio alikuwa anatoa ya ndani. Maana mkate kichomeka na juu ya ndani haijachomeka. Anatoa ya ndani na ananilisha mimi. Hiyo Ken Blessed. Ukiwa Kikomi kuna factory ya manjugu pale. Huko ndio mahali maji ilikuwa inatoka kwa kampuni inapita kwa tunnels chini. Hapo ndio tulikuwa tunaenda kwa maganda ya njugu. Tukitoka shule hapo ndio lunch. Tunaokota hizo njugu na zingine tunasanya tunaenda nazo. Zile zimevunjika vunjika hizo ndio tunafurahia tumepata chakula. Nilikuwa hayo maisha. I speak of what I know. Jesus can change your life. Sikuzaliwa nikiwa hivi. Sikuzaliwa na gari, sikuzaliwa na nguo nzuri, hapana. Nilizaliwa tukitaabika. I usually say, when my mother could not see, wakati wakasema boma hii haina mtu sasa, na wakajua imeisha. If you go by the word, your life will change. I say if you go by the word, your life will change. Mungu alitumia tu wazazi wako wakufikishe mahali umefika, lakini wewe ndio unaleta mabadiliko katika maisha ya watu wenyu, katika boma lenyu, katika watu wako. Hata kama walikukataa, wewe umeinuliwa. Jehova amesema amekuja kwa ajili yako. He's here because of you. And at times, I usually pray, if you sit under a servant who knows what God is saying, you will have what God wants you to have. You are rich. Today, just know. Hakukuja kukufa kwa sababu ya wenye dhambi peke yao. Alikuja mission yake ingine. Kulikuwa na mission ya wenye dhambi, kulikuwa na mission ya watu walio maskini waanze kubadilika maisha. That's why akabadilisha, akachukua yako na akaamua kukupea yake. So ni nani alichukua maisha Yesu alikupa? That's a question. Who took the life that Jesus gave you? Who took the riches that Jesus gave you? Nani alichukua? Can you look for that person? Who took, nani alichukua utajiri wako? That is the question unafaa kujiuliza. Nani huyu alichukua utajiri wangu ambaye Yesu alitoka mbinguni akaniletea mimi? Nani huyu alichukua? Who is this person? Nani alichukua? Ni nani? Nani alichukua? Haupaswi kuishi maisha hayo. Kuna mtu alichukua. Na alichukua ukifanya nini? Can you look for your blessing? Tafuta utajiri wako.
Amen.
Nasema utafute utajiri wako. When I began the ministry, nilikuwa najua kwamba at the end of 5-6 years ya kwamba any son atakuwa kwa altar. It is my prayer. Any son will preach on the altar because I drive, he has to drive. That is the protocol. Ni hiyo. You live the life of your father.
Hallelujah.
You cannot sit here na Mungu aliniinua kutoka mahali nilitoka Ingutia, kutoka kukula vitu. Nikajua kiatu kizuri kama ninafanya class 8. Na kiatu kizuri nilijua ni raba za mama yangu niliiba nikavaa. That was the best shoes nilivaa. Tukisoma ungeenda tu kwa choo inapakwa samadi chini, wewe unakanyaga na miguu tu, hauna viatu unakanyaga. Unaona madudu kwetu haikuwa shida, hata ukiona zikitambaa wewe ulikuwa unakanyaga, you don't care. And that is why I need to wear the best shoes.
Amen.
That's why mimi wewe kama hutaki kaa. That's why mimi nataka nikule vizuri. Manake nikiwa mdogo niliteseka. Wengine wenyu hata mliishi na watu kuwapea chai ya maziwa walikunyima. Saa hizi Mungu amekusaidia kunywa venye unafaa kukunywa, sababu walijua utakufia kwa umasikini. Can you eat very well? Kama una uwezo wa kuvaa expensive shoes, kwenda uvae. Kama una uwezo wa kuvaa nguo expensive, kwenda uvae. It is your dress. You are coming out of poverty. You are coming out to be rich. Jesus came for you to be rich.
Hallelujah.
That's why mimi na differ na watu sana. Mimi nakosananga na watu. Nakumbuka pastor mwingine tukihubiri na yeye akanitukana sana tukiwa na huyu mtoto. Nakumbukanga pale Naivas, tulikuwa hapo Naivas, hiyo Naivas iko hapo karibu na Afya Center. Hiyo kubwa. Kulikuwa na banki ya Bankless hapo. Tulikuwa tunapanga laini kwenda kulipa school fees kama ameitwa St. George's. So tuko na yeye hapa, mimi nalia fee haitoshi, na ananiambia kwa Kiluhya, abahana bahana sibasomi bwatayi. Yaani watoto wasichana ukisomesha you are wasting your money. Akaniambia unasomeshia mwanaume, utamaliza ataenda. Sisi tunasomeshanga vijana. And I remember that day. Nilikuwa nahitajika na almost 100K ndio mtoto aingie. Karibu 200,000, yani niingishe 100,000, 100,000 zingine ninafanya shopping. Manake uko gari haingii, uko huwezi ingia na box, unaingia na suitcase au ingii hivyo. Na mimi sina gari, sina suitcase. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuchukua 10,000 kununua suitcase. That's why nasemanga mtu aniguzie msichana ataona. Ataona hata kama mimi ni pastor. Ya hakuna, hawezi kuja kumchezea. Yeye ndo alinifundisha, sikujua kuna suitcase 10,000. Yaani unazitoa. Unahesabu 1, 2, 3, 10. Na mimi nilitaka sanduku ya shilingi 2,000. Bwana, kuna watu wanaweza iba utajiri yako, lakini unakataa. Unasema mimi ni tajiri. Mimi niliwaambia atasoma. Atasoma. Na alienda huko na nilijua ni kuzuri. Mpaka ninapata naangalia na nguo zinawekwa wapi, unaona anafungua hivi. Wanaweka hivi. Vitabu zinawekwa hivi. Wanaweka. Ndio nikajua kumbe matajiri hawa watoto wanasomanga vizuri. Kumbe sisi tunahangaikanga huku nje. Mimi kuku kuona ni nyumbani. Tena mgeni amekuja. Nao wanakula kuku shule. Wakipewa ugali wanamwaga kwa dustbin. That's why nawaambianga hawa ni matajiri. Me I speak to them, nawaambianga ni matajiri, wasiwahi jidharau.
Na hata wewe mahali umefika, wewe umetajirika. Ni Mungu anangoja kiwango. Uko kiwango kimoja, anangoja kupeleke kingine, ukae kama wengine. Yesu hakukuja. Mtu akikuuliza Yesu alikuja kwa nini, wacha kumwambia alikuja wenye dhambi. Sasa badilisha, mwambie alikuja ili mimi niwe sonko, niwe tajiri.
Amen.
Gai. Nini unashindana maombi kila siku kanisa? Wewe uelewi kuna mtu natafuta kwa sababu huyo mtu ako na utajiri wangu na ndio ninaendea anipe utajiri. Wewe ukikaa hapa na ukatae kusikia haya maandiko, shauri yako. Kumbe maandiko inabadilisha. Ni mganga alikuja na utajiri yako. Mganga sasa amekuja kuiba. Ambia jirani nikusikia unaongea vitu za umaskini hapa. Geukia jirani, na kama wewe hutaki kuongea, wewe ndio mchawi mwingine hapa. Si unaona napigana nikiona na vibaya napigana na wewe. Kwa wengine sisi tunajaribu kubarikiwa, mnatuletea maroho ya umaskini huko. Tunajaribu kuinuliwa, wewe unatusukumia umaskini. Na mimi kumbe Yesu alikuja nikuwe rich, my friend. Mimi usinisumbue, achana na mwenye amefanya nikuwe tajiri. Wewe. Kweli tukiulizana ukweli, unajua watu wanasemanga hapa napatanga sadaka mingi sana ndio sababu. Unajua wanaonanga ni sadaka. Sadaka. 50 bob. Tunaweka 50 50 50, treasurer anahesabu mpaka anachoka. Juzi mwingine aliniletea 100 na imekatwa katikati na akaleta sadaka. Nikaona mchawi amekuja hapa kuniroga. Iko mpaka kwa gari, iko mpaka kwa gari. Nikumbushe nikuonyeshe, nikumbushe nikuonyeshe. Nimeiweka imekaa ndani miezi 3 sasa. Nazungukanga nayo. Iko kwa gari yangu sitoangi. Tena niliwekea bahasha vizuri nikaweka ndani, nikasema huyu mtu amekuja kutukana madhabahu. Iko, nitakuonyesha, iko kwa gari. Aliweka tu kwa sadaka. Nikaona huyu mtu anaona sisi ndio. Ambia jirani, unajua wewe ni tajiri, wewe tu ndio hujielewi. Hii gari. Mwambie usifunguke akili, usifunguke. Nyinyi wasichana mfunguke. Ni wakutaka tu mnaokota mawigs mnaweka kwa kichwa, nitawapiga nyinyi. Msome tu mbadilishange wig. Nikukute na ngoma ya 250. Ngoma. Ambia jirani ngoma. Unajua Branson unakaa ni kama unisikii. Wewe tu mpaka ukuwe tajiri, usipokuwa tajiri nitakupiga. Tatu kwa muhindi lakini utoke huko na utajiri. Nani alikuja ukuwe tajiri? Ambia jirani, si unaona hii injili ni mzuri leo hii. Mwambie leo hakuna fire leo. Out of poverty.
Jiulize umevaa kama nani? Hebu angalia nguo yako alafu jiulize nimevaa kama nani? Nataka kila mtu aanze kujihukumu.
Jiangalie, wacha kuangalia jirani. Angalia kiatu yako, uangalie nguo yako na ushike kichwa yako na ujiulize unakaa kama nani. Hiyo ni homework ninakupea. Nimesema kila mtu ajiangalie, angalia, angalia kiatu yako, unataka nani kuangalia? Alafu angalia nguo yako. Angalia nguo yako, nimesema mwanaume kama uko na shati, angalia shati yako. Uniambie umevaa kama nani.
Dada mko hapa, shikeni vichwa zenu. Niangalie hizo vichwa zinakaa nini?
Zinakaa kama matajiri ama chokora.
Sasa umejiangalia? Unakaa nani? Are you sure? Unajua na pretend niko hapa.
Ya kupigana na umaskini. Nataka nikupe siri ya kupigana na umaskini. Hapa tusemi pepo ishindwe. Wewe mwana ni pepo imeleta? Hapana. Umaskini ya ukoo. Jambo la kwanza, umwamini Mungu na uwezo wake wa kubadilisha hali yako. Umwamini Mungu na uwezo wenye ako nayo kubadilisha hali yako wewe mwenyewe. Wewe uamini tu Mungu na uamini ako na uwezo wa kubadilisha hali. Yaani maisha unayokaa, uamini tu kuna Mungu na huyu Mungu ndio ana mamlaka ya kubadilisha hali ya maisha yangu. Yeye ndio ana mamlaka. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la pili, pokea na kuamini neno la Mungu. Receive and believe the word of God. That is the secret of fighting poverty. Yesu amesema nilikuja. Kwa hivyo upokee hilo neno, amesema nilikuja nikufanye uwe tajiri. Pokea hilo neno, uamini hilo neno sasa. Uipokee tuseme sasa naiamini. Kumbe ulikuja niwe tajiri na sijui umaskini imetoka wapi. Kwa hivyo ninaikataa hiyo umaskini. Jina la Bwana litukuzwe. Kile nitakusaidia leo, omba dhidi roho ya umaskini. Pray against spirit of poverty. Hiyo roho uombe kinyume nayo. Pray against that spirit. Ndio sababu hapa wakati mwingine tunasikia wanasema mimi sikuwa tajiri, mimi sikufanya kazi, mbona yeye anafanya kazi? Sisi hatukuwahi jenga, mbona yeye anajenga? Sisi hatukusomesha, mbona yeye anasomesha? Hayo ni maroho ambayo yanajaribu kuhangaisha maisha yako. Na ndio Yesu alisema nimekuja utoke ndani, wewe uwe tajiri. Ati yeye ni maskini. Watoto wanasema ati maskini ndio wanaingia wapi? Eh? Walitoa wapi? Kama Yesu mwenyewe anasema anataka wewe ukuwe tajiri. Sasa hao wanasema watu maskini wanaenda mbinguni, wanaenda wapi? Eh? Hatukivaa vizuri. Heri maskini wataona ufalme. Hizo vitu zilitoka wapi? Nauliza, hizo vitu zilitoka wapi? Eh? Sasa mpaka ukuwe maskini kabisa. Yaani huwezi vaa vizuri juu uingie mbinguni. Ambia jirani yako, unajua saa zingine wachanga ufala wewe. Si ushuke tu vizuri na ukae vizuri. Kaa tu maisha mazuri bwana. Unajua, wacha nikusaidie wale mnaenda kutafuta kazi. Kama uko hapa na unaenda kuangalia kazi na unaenda kama umevaa matambara, you will never succeed. Unaita roho ya umaskini. Wacha nikusaidie. Ukaenda tu kazini unataka kuona.